Katiba mpya na hali ya rushwa. Hali ya rushwa, Shangazi Maria, katika nchi yetu ni mbaya mno, lakini labda mimi nizungumzie tu kidogo rushwa ya kwenye siasa. Juzi Mheshimiwa Lissu alitupa akaunti ya rushwa ambavyo zimeharibu mfumo wa demokrasia nchini kwetu. Watu wanahongwa na chama tawala cha Mapinduzi kinawahonga wanasiasa upande wa upinzani, ama kuvuruga ama kuhama au kufanya chochote, kuhujumu. Utakumbuka Shangazi Maria, skendo ile ya Watergate, nafikiri alikuwa Rais Nixon wa Marekani kama rekodi zangu zipo.
Ndio.
Alifanya mbinu za kutaka kuhujumu chama cha upinzani, kuvunja ofisi ili wakapate taarifa za chama kile. Ilimgharimu urais wake, kwa sababu kama tumekubali, Shangazi Maria, kuwa katika mfumo wa vyama vingi pamoja na katiba yetu ilivyo mbovu, maana yake lazima hygiene, serenity, yani ule mfumo tuulinde, ulindwe kikatiba, ulindwe kisheria. Rais wa awamu ya tano wakati wa uhai wake aliapa kuua vyama vya upinzani. Wapinzani wakahamishwa, wakanunuliwa. Kuna wengine wametoa ushuhuda hapo, walikuwa wanaambiwa madeni yao yatalipwa, halafu wataingia CCM na watahakikishiwa ushindi, halafu watapewa uwaziri. Na wapo waliopewa uwaziri, kina Silinde hawa si wamepewa uwaziri? Kina nani huyu jamaa wa nani, naibu waziri wa afya, sijui simkumbuki jina, anaongea ongea, it doesn't even make sense. I'm sorry, but that's how I feel. Navyomuona akiongea unashindwa kuelewa huyu jamaa ni daktari wa nini. Wamepewa uwaziri. Kina Nassari wakahongwa ukuu wa wilaya. Kwa hiyo rushwa katika siasa inaharibu kabisa utawala bora wa nchi yetu. Juzi hapa Lissu katuambia amefatwa na Abdullah, sio Abduli, I don't know the guy, lakini anasema ni mtoto wa rais, amemfata kwa siri. Deputy chairman wa chama kikuu cha upinzani amemfata mtoto wa rais. Hivi familia za marais zina ubia gani katika urais? Kwa sababu tumeanza kuyaona haya mambo, hatukuyaona wakati wa Nyerere. Shangazi Maria, watoto wa Mwalimu si tunawajua,
Joseph, umepotea.
hawakuwa na privilege over the rest of us,
Sawa sawa.
walikuwa ni watu wa kawaida. Lakini leo huyu Abdullah ana nini? Kwa nini anaficha katika politics? Ni nani katika CCM au katika serikali? Juzi Shangazi Maria, mi nafuatilia mambo, wengine mnayapuuza, mnaona ni mambo madogo. Nimefuatilia ile interview, ile debate ya Sugu pamoja na nani yule Msigwa. Sugu anasema wakati ule unakumbuka tuliwachangia, walikuwa wamehukumiwa jela sijui miezi mingapi sijui, tukachanga milioni kama 300 kulipa fine within few hours, within few, sijui kama zifika hata siku 2 au 3 kuwatoa. Lakini Sugu anamwambia Msigwa mwenzake kwamba angeenda, angekubali kutolewa kwa pesa za CCM magerezani aende Ikulu. Anasema hivyo in the midst ambapo utawala wa awamu ya tano ulikuwa una corrupt na wahonga wapinzani. Katibu mkuu wa chama Chadema alipewa ukatibu mkuu wa nini, ukuu wa wilaya Dr. Mashinji, mwingine naibu katibu mkuu wa chama cha Kafu Alipewa ukuu wa wilaya, huyo namuona yuko kule kusini. Wanahongwa madaraka. Sugu anasema yeye anakubali angeenda mwenzake. Hii inaniambia nini? Mimi sichukulii mambo madogo madogo haya katika siasa, yana maana. Sugu anamfanya rais kuwa mgeni rasmi kwenye kuzindua kitabu chake. I'm sorry, sijakiona hicho kitabu. Rais anasema ulikuwa Sugu, sasa hivi wewe sio Sugu.
Ni mziki, si ni mziki wake, albamu yake au ni kitabu? Hata sikumbuki.
Yes, hicho hicho. Rais anamwambia ulikuwa Sugu, lakini wewe sasa hivi sio Sugu. Na watu mkachukulia tu simple kwamba amesema tu basi. Haya mambo, Shangazi Maria, yanatuambia jinsi ambavyo CCM imejikita kucorrupt, kutumia rushwa kuua democracy katika nchi yetu. And it's a very sad situation. Kuhonga, kuwahonga pesa nini, kuwa corrupt ili yenyewe CCM iendelee kubaki madarakani kwa njia ambazo ni corrupt. Umemsikia mzee mmoja Zanzibar huko, nimeona Hilmi amemcirculate kwenye, si Hilmi yuko hapa, anasema hakuna CCM itashinda tu. Anaongea kwa kiburi tu. They hawaheshimu demokrasia, wako tayari kutumia pesa na ushahidi upo. Makampuni haya Shangazi Maria yaliyowekeza haya, sijui haya yote ya uchimbaji madini na nini, wakati wa uchaguzi wanaombwa hela, wanaomba hela, wanaambiwa tusiposhinda sisi hawa jamaa wengine wakija, hizi investment zenu zinaweza zikafutwa, zinaweza zikanyang'anywa, zikataifishwa. Na nadhani ndivyo DP World wameaminishwa kwamba you have to ensure kwamba CCM mnaisaidia endelee kubaki madarakani for the next 30 years. Tumefungwa miaka 30, Shangazi Maria, hamuelewi nini? Hiyo miaka 30 mnaifikiriaje? Kwa sababu wanajua kabisa majority of the population hatutaki huo mkataba. Kwa hiyo the moment tukibadilisha serikali hii, tunaanza na huo mkataba wa bandari. Wanafanya nini watu wa Dubai? Si inabidi waisaidie CCM. Pesa chafu. Watu wanamchukulia kwamba Lissu ameropoka tu, ameongea tu. Yeye amefuatwa na mtoto wa rais. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa, hiyo ilikuwa ni blank check tunaita kwenye corruption, unapewa blank check, jiandikie mwenyewe. Ungeona ndimi za Lissu zinaanza kubadilika tu, mara anaita press conference, oh sijui nimefanya nini, mara hivi. Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu ukiwaangalia kwa mfano, mimi naifuatilia hiyo interview, ifuatilieni. Ukiangalia mimi wala si, I'm not a Chadema person, wala sina choice kwamba ni watamchagua nani, lakini ukiangalia hata respect, demeanor ya Sugu kwenye audience ambayo inarushwa katika kwenye television inarushwa nchi nzima, look at how he was appearing. Kwa sababu unapotaka kuomba kura za watu, hatumpigii sisi, anapigiwa na wanachama wao huko, anajua, lakini you need to show kwamba unahitaji kuwashawishi wakupe kura. Kwa hiyo hili jambo Shangazi Maria umelileta hapa kwa wakati mwafaka. Vyama vya upinzani ambavyo sisi ndio tunavitegemea kama magari ya kupanda kwenda kuleta mabadiliko katika nchi yetu vinakuwa corrupted and it's very sad. Inauma, na mifano ipo, tumeiona hapo nyuma. Watu wanahongwa vyeo, watu wanahongwa pesa. Kuna mmoja mwingine nasikia kahamia CCM, wanasema ile kampeni yake akiwa huko upinzani alipewa na kiongozi wa CCM, alikuwa financed. Na katika siasa Franklin Roosevelt aliwahi kusema hii principle, nothing in politics happens by chance, by sheer chance. Kila kitu ukiona katika siasa kinatokea, ujue kina chimbuko lake, kina mpangilio, kina makusudi yaliyokusudiwa.
Sio hivi hivi tu. Yuko bize anaitisha presi, anasema nini, mara sijui hivi na hivi, yote hayo yamepangwa. Sasa kama Lissu anatokeza hadharani kukemea, alafu tunamwanza kumwona kwamba ni nini, rushwa inatakiwa kukemewa, ni uchafu, kwa sababu vyama hivi kama vitakuwa vinachukua madaraka kwa njia ya rushwa hivi haviwezi kubadilisha nchi yetu. Shangazi Maria, tutakuwa tunapigia tunashangilia uozo tayari, yani tunahamisha uozo huu, tunaleta uozo mwingine. Rushwa ni adui wa haki na ni ahadi yao CCM hiyo, sitapokea wala kutoa rushwa. Wao wanatoa rushwa, wametunga. Unakumbuka Shangazi Maria, kama utanigongea tu kengele ile kulikuwa na ile nini ya sheria ya takrima, walitunga hawa jamaa sheria ya kulegalize, kuhalalisha rushwa kwenye uchaguzi. Tukaja tukafungua kesi mahakamani kupitia nini NGO hizi kupinga hiyo sheria, ikapigwa chini, lakini bado wanaendelea tu hizi internal na inasikitisha Shangazi Maria, vyama vyetu hivi vya upinzani vinaiga modo ya CCM. CCM hata uchaguzi wa ndani vyeo hivi havina hata mshahara, they are not paid anything. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya si hawalipwi mshahara, lakini ukifika uchaguzi wanavyotumia pesa kupata vile vyeo. Sasa rushwa, hasara moja kubwa ya rushwa, Shangazi Maria, inatunyima talenti za viongozi ambao tungepata viongozi ambao wako committed kuongoza nchi yetu, wanakuwa wanasukumwa pembeni kwa sababu ya rushwa. Tunapata magalasha haya, watu wenye talent, watu wenye commitment wanasukumwa nje na rushwa. Chama cha Mapinduzi kina alama ya jembe na nyundo, ni chama cha wakulima originally na wafanyakazi, ndivyo walisema hivyo, watu wa kawaida. Lakini sasa ni chama cha matajiri, watu wenye uwezo ndio wanaweza kusurvive. Na ukitaka uchaguzi mle ndani uwe na pesa, uandae pesa, sio siri ya kwenda kuwahonga wajumbe. Tunataka kujenga nchi ya namna gani? Na watu wanaona aibu hapo, wanataka kukwepa, oh, sijui nini. Mambo haya ni ya aibu, na mtu yoyote mwenye integrity anatakiwa ayakemee, tuwaseme, tuwazodoe. Kuna mtu mmoja amesema tuwafanye nini hapa, sijui alikuwa Rehema, tuwanemu na kuwashemu, hawafai hata kusikilizwa. Tukishawajua tuwaaibishe, tusijenge mfumo. Sasa imagine anaulizwa maswali. Unajua kuna msemo mmoja, Shangazi Maria, labda nimalize na huo na niliusikia kwenye chaguzi kadhaa zilizopita kwamba mkipewa pesa na CCM, wapinzani hao wanatuambia wananchi, tunapohongwa na CCM tuchukue pesa, lakini tuwapigie kura wao. Wanasema hivyo kwa sababu wao hawako katika vantage point, hawana pesa. Siku wakiwa na pesa na wao, maanake watatupa pesa, watatuhonga. Na huo msemo ukaachwa tu, unawa encourage wananchi wachukue pesa. Nimeona kuna kwenye Twitter, si umerusha wewe, mtu anawagawia wazee, anawapa picha moja nimeiona jioni jioni hii, anawapa watu pesa, anawahonga.
Yes. Yes, hiyo ni hiyo lakini ni AI generated. Ehe.
Yes, nimeiona hiyo, na ndivyo wanavyofanya Shangazi Maria, kwa Kwa sababu sanaa ni kioo. Ukiona watu wanachora vitu hivyo, maana yake vinatokea. Sasa nyinyi mna encourage, mnasema nyinyi wananchi, CCM wakiwaletea pesa chukueni, lakini kura mtupigie sisi. Maana yake mna encourage rushwa, kwa sababu sisi tulikubaliana kwamba hata kupokea ni kosa. Sasa unakuwa na kiongozi anasema chukueni pesa. Hii ni tauni, kuna ugonjwa wa tauni. Hii ni tauni, Shangazi Maria, katika nchi yetu. Na wananchi, ninawaomba wananchi wenzangu na Watanzania wote, tuchukie rushwa. Tunaweza tukaishi maisha bila rushwa. Asante Shangazi Maria.
Asante sana. Hiyo ya kusema mtoaji na mpokeaji wote huwa wanatafutwa na TAKUKURU ni kweli. Mshabaha, nimeona mkono.